Tunaondoka.
Naitwa Zuchu Zuhura, kiboko ya vigagula na wakalisha kama vikaptula.
Ah.
Very good.
Bwana.
E bwana, mambo vipi? Ama hakika siku yako ni njema. Aljuma Karim, karibu sana, tukukaribishe kwa uzuri kwenye The Gossip Table, sehemu ambako unapata kusikia stori nyingi ambazo huzifahamu, na hapa ndani ya 69 Media Pro.
Mm.
Kabla kuendelea na wewe, tunakukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, una like, una comment na kushare, mambo yanakuwa bull bull.
Ndio.
Mimi hapa ni Sami Baby.
Bana, Ijumaa Mubaraka, Ijumaa Karim. Mimi naitwa Ching the Baddest.
Kabisa.
Ndimo mtumbadi baba lao, baba la watoto.
Awewe?
Nawatakia tu Ijumaa Karim. Bana, tumefika hapa, tuko hapa, tuko vizuri kabisa, tuko viede.
Tuko vere vere, tuko lele lele.
Bwana. Tuko moto.
Ching, story ni nyingi ambazo haziishi mitandaoni jamani. Kwani kuna lazima mtu kumwandama kiasi hiki?
Haziwezi kuisha.
Akificha asifiche, si ni yeye? Kwani lazima awe anawatangazia?
Mm.
Kwani alibeba ujauzito wa umma?
Ndio. Mm.
Sasa alibeba kwa ajili yake na mume wake na familia yake jamani.
Ndio.
Mlizungumza sana, oh, azai azai. Huyu inawezekana anatumia zile njia zetu za kuzuia.
Ah,
Kwa nini azai azai?
ndio.
Kwa nini amzalii brother? Aya.
Kuna nuksi, unajua kuna wakati pia unatakiwa ufiche, sio kila kitu kionyeshwe.
Kweli kuna macho ya hasda, usda.
Kuna nuksi, kuna watu husda, umenielewa vizuri. Kuna macho ambayo yani yeye kukutazama tu, ukiangaliwa tu mwili unasisimka, haukai sawa.
Yaani kuna ile jicho ile, yani wewe mwana ukome. Unasema hapa nimekutana na nini?
Kwa hiyo kuna wakati pia lazima tufanye hivyo, unajua eh? Kwa sababu kuna maisha ya umaarufu na maisha yako binafsi, japokuwa yanaingiliana hapo katika maisha binafsi na maisha ya umaarufu.
Ko na ya umaarufu. Kwa ni sahihi anachokifanya Zuchu kuficha ujauzito wake.
Yes. Yeah, kwa sababu ni ujauzito wa kwake, umeelewa, anatarajia mtoto of course, na unajua swala la mimba, swala la ujauzito, watu watakujua, haijalishi unaficha yeye. Na alichozungumza Zuchu yeye alizungumza hawezi kuwa kama onyesho, yani kama ni kufanya maonyesho
Kama vile sasa ndio makumbusho ya posta.
peki topu, kila mmoja ajue kwamba tumbo liko hivi na nini, umenelewa, japo kuwa alikuwa anavaa vile vimini vinini, umenelewa. Lakini ukija kwenye swala la mimba, yeye hataki hivyo. Sasa kuna watu tu wanaongea kwamba mbona ulikuwa unavaa kipindi hicho, sasa hivi umeelewa vizuri
Umebadilika. Mtazamaji wa The Gossip Table, kwa wewe ambaye huelewi tunamzungumzia Zuchu. Zuchu ni moja kati ya wasanii ambao waliwekwa kwenye orodha ya wasanii wa kike inaosemekana kwamba wana ujauzito, akiwemo Masepetu, akiwemo Kajala Masanja, akiwemo Rudiva, akiwemo Zailisa, na wengine wengi. Lakini pia Zuchu alikuwa ni moja kati ya wasanii wa kike ambao walitajwa kuwa huenda tukategemea kupata mtoto kutoka kwake. Sasa yani lifestyle ya Zuchu kwa hivi sasa imebadilika kuanzia katika muonekano wa mavazi na vitu vingine kama hivyo. Hata sehemu ambako anaonekana public amekuwa akibadilika pia.
Mm.
Tukianza kuzungumzia Zuchu, juzi alikuwa na press. Sawa, kwenye ile press alienda kama amevaa nguo fulani hivi nyeusi, suruali na koti fulani.
Yeah. Koti fulani hivi, yeah. Yes.
Sasa ile koti akawa kama hataki yani litight mwili wake, kama analivuta fulani hivi, yani libaki kama puto.
Mm. Yeah.
Sorry, watu wakazungumza sana wakasema, lakini hapa mbele ya ng'ombe alifichiki.
Yeah.
Hata muonekano wa sura ubadilika, uso kama umejaajaa fulani kama vile ujauzito umekubali, yani nyama zimeongezeka usoni.
Ndio.
Hata kama akificha sijui ni na nini. Jana Zuchu pia alikuwa kwenye press.
Mm.
Yes, katika press hiyo pia alienda akiwa amevaa kigauni chake fulani hivi kifupi lakini kipana. Sasa kile yani kaeka mikono kwenye mfuko kama kawaida ili kuweza kuvuta ile gauni kwa mbele lisichore tumbo.
Mm. Yeah.
Lakini bado watu waka zoom wakaona kweli tumbo la Zuchu linakuwa siku hadi siku. Watu wakazungumza tena.
Ndio.
Baada ya ile, kuna video ambayo ilipostiwa mtandaoni na moja ya media, kuna shabiki akaenda akacomment pale.
Mm.
Zuchu kama kawaida huwa hataki kulaza damu, akaenda akamjibu yule shabiki na jibu hilo likazua gumzo mtandaoni kwamba kwa nini Zuchu kajibu vile ama nini na nini.
Mm. Ndio.
Shabiki huyu anaitwa Ashura Kanyinyi aliandika maneno haya: kuwa kama Nandy, mimba yake yupo lele lele.
Ndio.
Sasa wewe nini kuficha ficha, weka wazima, mbona leo tumeona, vaa nguo zako nzuri, pendeza, surprise ya nini tumbo hilo? Zuchu hakutamani kunyamaza, akamjibu, akamtagi huyo Ashura Kanyinyi, akasema mnawashwa sana kwa yasiyo wahusu. Paragrafu yote hii kama wewe ni msajili wa vizazi na vifo. Huo ndio ujumbe wa Zuchu.
Yeah, nimeuona huo ujumbe na Huyo Kanyinyi Ashura, si ndio? Nimpongeze kwa sababu nimpongeze kwa sababu unajua yeye ni shabiki, amecomment, yani yeye ameweka usawa wa usanii kati ya Nandy na Zuchu.
Tena.
Mbona mwenzako Nandy anaweka wazi tu mambo lele lele, ana ajali, umeelewa vizuri?
Yes.
So ikaja kwa Zuchu, Zuchu akaona kwa nini unanifananisha, umeelewa vizuri?
Ndio.
Na kwa nini unaweka kama hukumu, yani kwamba lazima mtu afanye kitu fulani, umeelewa? So kwa kumweka sawa Zuchu akamwambia kwamba ndio hiyo message ambayo kwamba nyinyi mnakerekwa na nini?
Mnawashwa sana.
Nini shida yenu nini?
Ndio.
Mnahitaji nini? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kitu ambacho nimekiona hapo, Zuchu ameweka tu sawa kwa huyo Ashura Kanyinyi. Umeelewa kwamba kuna wakati sio lazima ufananishe maisha. Na ndio maana akamwambia, yani unaweka umetoa hizo comment zako kama wewe ni mtu ambao unatoa hukumu, yani kwamba kifo sijui nini, yani yeye ndo ana
Yes. Yeah. Kama msajili wa vizazi na vifo kwamba lazima nijue wewe una ujauzito.
si umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo dakika za mwisho Zuchu hapo hana hasara.
Kwa hiyo Zuchu ambacho amekifanya ni sahihi kumjibu.
Sasa hii kumjibu shabiki yeye, kwa sababu amemjibu vile ambavyo yeye inawezekana asingemjibu angesikitika sana.
Angesikitika. Yes, of course, tunatakiwa tuishi na scenario moja. Umaarufu una kazi kubwa sana, sawa.
Ndio.
Na mashabiki msikariri kwamba kila kitu ambacho anakifanya mtu maarufu lazima mkifahamu. Kuna wale wengine wanaweka maisha yao hadharani, mambo yao. Yaani hata mimba kama ina siku moja yeye ataonesha kwamba yeye ni mjamzito. Hata kama ni kwenye place atatema mate, ataenda kwenye media atafuna udongo, muoneshe, aoneshe tu watu.
Yeah.
Kuna wengine mimba ndio kwanza miezi mitatu atapiga photoshoot tumbo inaonekana.
Ndio.
Tena wanasubiri yule mstari mweusi ukionekana ndio sisi tunaaminigi.
Ndio.
Tunaona vizuri. Lakini kwa upande wa Zuchu, Zuchu amekuwa na lifestyle tofauti. Hajataka kuweka mambo yake ya familia ama private issues kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Ndio maana hata kama ujauzito wake upo, lazima aufiche kwa sababu hajataka kuuonesha.
Alafu pia hiyo inaonekana na tabia pia ya mtu. Tumeona hata akina Aunty Ezekiel wamefanya hivyo, Jackie Wolper amefanya hivyo, umenielewa?
Yes. Ndio hata Nandy mwenyewe siku ya harusi yake tumbo lilikuwa ndi.
Nandy na yeye amefanya hivyo, anaonyesha yani kwamba yes, mimi nina ujauzito kama mlikuwa mtu anaonyesha baadhi ya maungo yake.
Yeah.
Umenielewa? Yani kikawaida kwamba kwa wasanii kwao ni kawaida, lakini kwa kawaida hasa ya hadhi yetu wa Tanzania au hulka na utamaduni wetu au ko vile, umeelewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Mambo hayo tutegemea kuona Marekani wapi huko ndo wanafanya hivyo, ni maisha yao ya kawaida.
Yeah.
Yani ni lifestyle yao ya kawaida. Kwetu sisi ni usanii na ni kuiga sometimes, lakini hulka na zile tabia na utamaduni wetu hauko vile, umeelewa?
Ndio.
Na nasa kidini pia, kwenye dini ukija labda kwenye dini zote ambazo watu wanaamini, umeelewa? Kwenye dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo na madini mengine ambayo watu hawajui, tunaamini kwamba stara ni kitu cha kwanza, vitu vingine baadaye. Yani stara, ndio maana hata watu wa zamani walikuwa hawana nguo, lakini hata vile chakacha linafumwa vizuri nini, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Anafunikwa baadhi ya sehemu na inakuwa kama ni stara. Kwa hiyo ni wakati tu ambao sasa hivi tuko nao, lakini pia si jambo zuri, na ndio maana Zuchu akaona haina haja, haina ulazima, umeelewa, kufanya.
Ndio.
Kwa nini nifanye? Na ukizingatia ni Muislamu, ni Mzanzibari yule, umeelewa?
Yeah.
So kuna wakati pia tunaangalia na culture, wapi anatokea na maisha yake na dini pia, yaani tunaangalia humo, na ndio maana inawezekana hajafanya hivyo, na pia inawezekana anaweza akafanya na hata kama ana hivyo vitu, lakini ukija kwenye uhalisia sio utamaduni wetu, sio maisha yetu.
Yeah.
Kwa hiyo ile kukopi kopi, kuigaiga, kufanya ni usanii ambao kwamba ndio hivyo inakuweka tu hivyo basi, lakini unaweza kuwa una stara, unafanya mambo yako yakawa vizuri, na hasa ukiwa katika hali kama ile ya ujauzito.
Ndio.
Yes,
Ndio. Kwa hiyo huenda anachokifanya Zuchu pia kuna misingi ya dini ndani yake anaifuata na tamaduni zake mwenyewe kutokana na kule ambako au makuzi aliyokulia, si ndio?
ni sahihi. Yes, ni sahihi. Kitu ambacho mimi nimekiona Zuchu sio, sijui, nataka tu tuweke sawa kama ni sahihi au sio sahihi. Baada ya ile press wameitana, walikuwa wanazungumza, nadhani ile press ilikuwa anapewa kama wakala, sijui kama ni wakala kama ni ubalozi.
Ya ubalozi.
Sasa baada ya kukabidhiana makaratasi nini na nini, yule CEO au yule meneja alikuwa anataka kumhagi Zuchu, Zuchu akakataa pale pale, akakataa.
Hivi kwa nini alikataa?
Si unajua zile
Au kulinda penzi?
sasa mimi pale ndo nilipokuwa najiuliza, Kitu gani alichosababisha pale, si yani ni nini?
Tunarudi pale pale kwamba Zuchu huenda na taratibu zake. Tunaonaga wasanii wengine hiyo kukumbatiana na mtu kucheza, kwa mfano kama kuna video ambayo ilitrend kipindi fulani, Nandy anacheza na Ankoti, Ankoti kashika kiuno cha Nandy. Watu wakazungumza sema Binafsi akiona hapa sio na nini. Huenda Nandy kwake ni kawaida, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa Zuchu kama ulivyosema kwamba ana taratibu zake za maisha yake. Huenda pia kukumbatiana na kila mwanaume labda pia anaona sija kaleta shida kwa mume wangu, ama ni mimba kwamba akikumbatiwa
Au pia inawezekana ni mimba pia inaweza kasababisha. Yaani mimba siweze kaamua maamuzi kwamba mimi siwezi kufanya kitu fulani.
kama mimba inaamua hataki kukumbatiwa na baba mwingine.
Bwana, mimi bwana si. Unajua unakataa kitu yani.
Ching.
Inawezekana au harufu ya mtu, umeelewa?
Huenda.
Kuna vitu fulani vinachangia.
Kuna vitu fulani. Kwa hiyo sababu ya Zuchu inaweza kuwa ni mimba.
Inawezekana ni sababu pia.
Mimi kwa upande wangu nahisi sababu kwamba ya kuheshimu uhusiano lake.
Kwa sababu unajua ni nini? Umeelewa? Kwa sababu heshima pale, ujue pale inatakiwa respect ziwepo hata kama au bembelezi, umeelewa? Lakini yule meneja alikuwa tayari kwamba okay, tumesha sign furaha, yani kwamba okay, tumeanza biashara pamoja, si ndio? Ndio maana ya kuhug au maana ya kusalimiana au maana nini? Manake kama ulikuwa mna discuss vitu mmemaliza vizuri, umeelewa? Tunaagana sasa kinamna hiyo. Sasa kwake yeye imekuwa tofauti. Unajua ukiwa unafanya biashara kuna wakati lazima uibembeleze ili, lakini sio kwa kila kitu.
Yes.
Kwa hiyo unachozungumza wewe sasa hivi kila mtu ana mipaka yake.
Yani kweli.
Tumeona hata kwa Kaylin na wasanii ambao wameimba nao, ilikuwa ni mjadala ulikuwa unazungumziwa juzi kati hapo.
Yeah.
Unaambiwa katika wasanii ambao wanafanya video lakini huwagusi. Yaani mtashoot video na nini na nini lakini hauruhusiwi kumgusa.
Ni nani huyo?
Kaylin.
Kaylin. Kaylin ni nani huyo?
Kaylin ni msanii wa kitambo sana ambaye amefanya vizuri. Ni msanii Kaylin, ni msachi utamuona hapo. Au mjui Kaylin?
Au unamzungumzia Jacqueline Mengi?
So Jacqueline Mengi bana.
Kaylin yupi unamzungumzia?
Kaylin leo niko gado gado. Alafu kuna wewe unataka kuniambia hujui Kaylin au mjui?
Kaylin ninayemjua mimi ni yule ambaye aliimba na Bushoke. Aliimba na Bushoke.
Si ndio huyo?
Asi ndo Jacqueline Mengi?
Mimi jina hilo sio?
Kaylin si ndo huyo aliimba na Bushoke ule mbona wanitazama kisha aliimba pia
Ameimba na wasanii wengi.
na Mr Blue, aliimba pia na Squeezer, waliimba wimbo ule unasema lakini penzi labda utapata ukimwacha nani tena.
Yeah. Sasa ndio huyo ambaye sije nika nini, mtu nipe maarifa zaidi.
Yes, si ndio? Ndio huyo Kaylin.
Si ndio huyo?
Ndio huyo huyo, ndio huyo ambaye unamzungumzia wewe.
Sasa ni ndio msanii huyo ambaye
Ase watu wengi wanajua tu nickname za wasanii, ile jina.
ndio.
Mimi nimezoea kuita Jacqueline Mengi, ama Jacqueline tu ya Baliwe.
Okay.
Yeah, Kaylin, Kaylin.
Sasa ni
Okay, sasa umenikumbusha ule wimbo ule ulimbo Kaylin baby. Aga. Okay. Chingumbo wewe wa kitambo eh?
unajua tunafuatilia.
Wewe mtu mzima na nusu. Sasa mimi mtoto wa 2000 nimejiuliza sana Kaylin ndio nani?
Kaylin, yeah.
Nimejiuliza sana, yes.
Ni jina zuri. Sasa ndio yule ana mipaka yake, kuna wale wote ambao wamefanya nao video.
Kwa hiyo ni mipaka ya mtu. Hata Lady Jaydee, angalia video ambayo walifanya na Harmonize ile kama ya harusi harusi ile.
Yes. Ndio.
Hakumgusa. Aliyofanya na Dogo Janja pia hakumgusa. Kwa hiyo kuna kila mtu ana mipaka.
Yeah. Yeah, nadhani
Kwamba umaarufu isiwe ndio sababu kwamba ya kutoa na utu wako, kuvamiana, mambo mengine yakawa sio.
kuvamiana kabisa. Kwa hiyo ndio kitu kama hiko ambacho tunakiona alichokifanya Zuchu, which is si kizuri, lakini ukija kwenye protocol zako ni sahihi.
Ndio. Ni sahihi.
Yes.
Kwa issue ndio iko hivyo bwana. Sitaki tunazungumza hapa kuhusiana na Zuchu, kuwajibu wale ambao huenda sio Ashura tu na wengine wengi ambao wamekuwa wakijadili kuhusiana na ujauzito wa Zuchu, wengine wakihisi kama vile sio kweli ama anajiwekea mipaka fulani hivi ambayo inawakera mashabiki. Hayo ni maisha ya mtu binafsi. Muhimu tu pokea kile ambacho yeye anakupatia, kwa sababu muziki ndio kitu cha muhimu ambacho Zuchu anatakiwa kushirikiana na shabiki. Mambo mengine private, sijui aliamka hajachana nywele mwache, sijui anavaa nguo kama puto mwache, sijui tumbo lake halionyeshi, mbona wengine wanafanya hivyo.
Kabisa.
Kila mtu na protocol yake according to Zuchu mwenyewe. Na nyie mmesema kama Zuchu ni mkorofi, sio ana block, kumbe waga mnamchokoza wenyewe. Na mimi nahisi hata huyu Ashura kawa la block.
Na hapo baada ya kupigwa hilo nini? Hilo jibu, inawezekana pia kaachiwa, lakini
Hilo dongo.
Lakini tayari jibu unaenda utalijadili.
Unamjua Zuchu we.
Sawa, story ndio iko hivyo. Sisi tunamaliza kwa siku ya hapa leo. Mimi napenda kukumbusha tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni 69 Media Pro. Unabonyeza alama ya kengele, unaandika comment yako hapo, una like na kushare. Lakini kule Instagram
Kama kawaida Instagram tunapatikana kwa jina la 69 Media TZ, tuko live pale, na kwa wale ndugu zetu ambao bado hawaja comment, hawaja like kwa kila post ambayo tunakusukumia pale, basi fanya hivyo, like, comment. Lakini kama hivyo ukiingia kwenye YouTube subscribe, comment, like, inakuwa ni vizuri. Tupo watu wawili of course, na Gossip Table tunaifunga kimamlaka kama hayo, tuseme tu leo ni Ijumaa.
Yes. Ndiyo. Yes, Ali Juma Karim. Kwa leo tupigi ile.
Bana. Bana, vipi?
Awewe, awiwi, auyu.
Awote awena wa aweyewe.